Zanzibar Finest kutokea visiwani huko. Simba Sport Club walikuwa wanamhitaji huyo mchezaji, lakini sasa wakazidiwa na Young Africa, mambo ya tiketi hayo. Wewe upande wako umelisikia hilo, na kama umelisikia hilo unalizungumziaje?
Cha kwanza watu wasijipe majina. Zanzibar Finest ni mtu mmoja tu kati ya Tanzania hii. Yaani hakuna Zanzibar Finest mwingine. Wengine watabaki kwa polisi, wengine watabaki kwa JKT, wengine juu watabaki kwa mgambo, lakini Zanzibar Finest lazima tumpe heshima yake. Zanzibar Finest wa nchi hii ni mmoja tu na si mwingine, huo ni Feisal Salum. Yaani wao wengine wanaanza kujipa majina Zanzibar Finest. Unajua siku zote mwanamme ama mwanamke akiachwa na mwanamke akiachwa na mumewe, siku zote lazima kuna visababu fulani vijitokeze ili kuonekana, ajione, watu waone kama yeye mwanamume ule alikuwa mtaki, lakini sio kweli. Kwa hiyo lazima tukubali kama Zanzibar Finest wa nchi hii ni Feisal Salum, au wengine watabakia kwa mgambo, watabakia kwa JKT, watabakia kwa kikosi jini, lakini Zanzibar Finest ni mmoja. Na pia mimi nikwambie kitu bwana, katika Afrika hii Mashariki na Kati, mchezaji yoyote mkubwa, mchezaji yoyote mzuri Afrika Mashariki na Kati, chaguo namba moja la timu ya kuichezea asidanganye mtu mzee, ni Simba Sports Club.
Kabisa.
Mimi ndo nakwambia, yani ikitokea amekwenda timu nyingine basi ni chaguo la pili. Yani hakuna hata wachezaji, hata hiyo timu wenyewe wanaosema jio ndo wamemchukua huyo, wanataka kumpa jina la Zanzibar Finest, so hata maana wanataka kumpachika ili wafute yale machungu yao. Wajai machungu mpaka leo yapo mzee.
Kumbe wana makasiriko,
Ya kutosha sana.
kumbe nao wana machungu Yanga.
Hakuna kitu kibaya kama unamwacha mke alafu kesho anaolewa na mwanamume ambaye amekuzidi uwezo.
Amekuzidi wewe, sawa.
Sio, unanielewa?
Nakupata vizuri sana. Mimi si mwanamume mwenzio.
Yaani umeachwa alafu mkeo kesho kutwa anaolewa na mwanamume ambaye kakuzidi uchumi, kakuzidi kila kitu.
Wa Cuba wameshatafsiriwa.
Yaani ametoka kupigwa na jua feni la bwana umeme leo usiwepo wala uwepo, alafu anakwenda kukaa kwenye AC. Lazima ukiwa kama mwanamume rijali, lazima wewe kuume. Kwa hiyo ili kujipoza sasa, na sisi tujitengenezee ka kivuli chetu ambacho katatusaulisha hayo mambo. Sasa ili tunakipata hicho kivuli, ndio sasa wameenda kumchukua mjinga mwenzao huko.
Zanzibar Finest.
Ndio hapo sio Zanzibar Finest, nani mwandishi, tuheshimiane. Wanampa jina la Zanzibar Finest, lakini sisi Zanzibar Finest tunamjua ni mmoja tu ndani ya Tanzania hii, Salum Feisal.
Feisal. Na mlikuwa mnajua tangu yuko Mwananchi.
Yaani asiyejua ni mnafiki. Tuseme tu ukweli. Tuseme tu ukweli. Yaani kama leo ikitokea Zanzibar Finest Feisal Salum anakuja Simba, mbona mimi nitakula kuku kwa mlija kaka?
Kabisa. Na tumesikia jana kuna posti moja, kuna mtu aliposti akasema wakati watu wanasajili ana listi ambayo anatakiwa ausome mchezo, wenzetu wanasajili Misso Misondo. Hilo ndugu yangu umelichukuliaje hilo kwamba kuna watu wanasajili Misso Misondo, kuna wengine wanasajili mtu ambaye mtu wa mpira?
Lakini nakumbuka na wapi alimsajili Tabulele tena saa 9 za usiku, na nyinyi waandishi habari mlikwenda mpaka airport kumpokea.
Kwa ndege kabisa.
Baada ya kutoka hapo mkaenda mpaka wapi huko Mbezi Beach huko The Boy, kaenda kurekodi. Na wapi alimsajili Tabulele. Kwa hiyo haya yote ni makasiriko ujue. Tunarudi kule kule kwamba huyo hata huyo Misso Misondo mwenyewe umepigaje hapo? Kesho tutakuwa naye Mbagala pale.
Ndio.
Kesho tutakuwa naye Misso Misondo pale Mbagala. Hata wao wenyewe walipeleka oda ya kumtaka.
Misso Misondo. Kumbe alianza kutakiwa upande wa pili.
Mimi nakupa taarifa za ndani mzee wangu, sengine wewe hauna.
Kwa kumbe ni makasiriko haya.
Hayo yote ni makasiriko. Yote ni makasiriko. Lakini sisi hatuzungumzi huko. Ujue Misso Misondo na wale wataalamu wazee wa makoti, hiyo ni pati ya pili. Sisi pati ya kwanza tunaangalia uwanjani tunakwenda kufanyaje, usajili wetu tunakwenda kufanyaje. Unaelewa? Kwa sababu sisi kama timu kubwa ni timu ambayo inahitaji mafanikio, lazima tuende sokoni. Sokoni tunakwenda kumchukua nani? Tunakwenda kumchukua mchezaji gani? Je, huyo mchezaji tunaenda kumchukua atakuja kuleta mafanikio katika timu yetu? Hicho sisi ndio tunachokiangalia. Jua unanielewa eh? Hao jua wamesajili analyst, jua watajijua wenyewe. Tukutane uwanjani.
Sawa, weka nukta hapo kwenye tukutane uwanjani.
Uwanjani.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Na